Baki na muda mwingine wa kujiandaa kwenda na atakaposimama basi tumshangilie. Tumshangilie basi kwa makofi na vigelegele. Tumshangilie sana, tumshangilie, karibu, karibu, tumshangilie. Asante na Mungu akubariki sana.
Sema amen. Sema amen. Furaha ipo au kuna huzuni au kuna masikitiko? Nani ambaye amenuna? Kununa ni dhambi. Kununa ni ugonjwa. Ukinuna nuna wewe ni mgonjwa. Ukikosa furaha wewe ni mgonjwa. Usipocheka unapunguza siku za kuishi. Wanasema kucheka ni sehemu ya kuongeza kuishi. Sasa mimi nitakuwa nacheka kila siku kwanza asubuhi mpaka magharibi. Tena ukicheka sana yeye unata osatari sawa. Kala mikiwa wataalamu hao usatenga. Tocha mwana bilanga usanga tenga itaiki daktari. Taongozwa na Roho Mtakatifu. Mtumishi wa Mungu amemanage muda vizuri sana. Mungu akubariki.
Amen.
Leo huku na mia zaidi ya mia. Na kwa Mungu zaidi ya mia, ya mia hapa duniani kwa Mungu mara ngapi? Mara zaidi ya yote. Haleluya. Sasa mke wangu njoo ongezee maombi ya mchungaji kwa ajili ya neno. Njoo babu wangu, msichana wangu, queen wangu, mpe mic ya ombi. Njoo queen wangu.
Tusimame, tusimame pamoja, tuwe pamoja.
Haleluya.
Tunakushukuru Mungu mtakatifu, Baba uishie mahali pa juu. Tumeinua mjoli wako, tumemweka katika mikono vya mikono yako. Atakayoyatoa yasiwe yako, bali yatoke kwako. Tunaomba nguvu zako na utukufu wako upate kumwegamia. Na tunaomba hivyo ni katika damu ya Yesu Kristo aliye mwamba na mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Amen. Haleluya. Tunakwenda na somo letu. Tuliambiwa kumtafuta Yesu, tukaambiwa mahusiano. Tunaposema mahusiano, wasichana wa miaka 18, vijana wa miaka 18, ni lugha wanaitumia sana. Wewe kijana, Mungu akubariki. Ulikuwa kwenye viwango vya kiroho. Neno linaenda na wakati, mahusiano. Hata mimi hatukuwa kwenye mahusiano. Sisi wakati wetu hatukuwepo kwenye mahusiano. Eti mama mchungaji ulikuwa kwenye mahusiano kipindi kile? Eti mchungaji ulikuwa kwenye mahusiano? Sisi tulichumbia. Mwana yelake achangwa na yelake. Atulilwa oo. Alama ya tayari ya ahadi na agano. Sasa wewe unaishi kwenye mahusiano ya dhambi. Miaka 5 ya mahusiano. Kuna uhalali hapo? Shetani anafanya kazi kabisa. Hey! Nalegea. Usikubali kuishi kwenye mahusiano. Mwambie sitaki mahusiano. Ninahusiana na Mungu. Unanielewa? Unanisikia? Unanifuata? Au mmenuna? Au nimewachokonoa? Ninawaelekeza. Mimi ni mchungaji, lazima nikuelekeze. Atakudanganya tu katika mahusiano. Nina ushahidi zaidi ya harusi 3 ziliishi kwenye mahusiano, zinafunga ndoa, wameshakuwa na mimba. Hasara ya mahusiano. Mahusiano, mnapeana na mimba kwenye mahusiano. Mnakuja haraka kwa wachungaji, mtufungilia ndoa yenu vilulu vile.
Ya machachi yubete. Baada ya miezi 6 aliyefungiwa ndoa arudi kanisani amejifungua. Hasara ya mahusiano. Husiana na Mungu. Kuwa mwaminifu kwa Mungu. Wewe mwenyewe ujiamini. Kuwa mwaminifu kwa yule ambaye atakaye kuoa na atakayeolewa naye. Na nyewe vijana, muwe waaminifu. Msiwachezee watoto wa watu ovyo. Nyinyi wa vijana nyinyi. Muwe waaminifu. Ukiwa mwaminifu na mtu atakayemuoa atakuwa mwaminifu. Dunia tunayoishi kuna waaminifu. Lakini sio somo langu, na kazi ya somo la kijana alinibariki sana na nikamsikiliza sana. Somo langu la leo linasema hukumu. Waingereza wanasema nini hukumu? Wewe si ndio Muingereza? Hebu soma, wewe sema Kiingereza.
Eti aje swali
Hukumu.
Hukumu. Punish.
Punish, judgment, Punishment.
Punishing.
Hallelujah.
Punishment.
Punishment. Madhehebu mengi wanashindwa kuambia watu kwamba kuna hukumu ya Mungu. Na hahitaji utulivu. Leo nitajaribu kwenda taratibu sana. Madhehebu mengi yanashindwa kuambia watu kama kuna hukumu ya Mungu, wakidai kwamba wanawatisha watu, wanawaogopesha watu. Kwa lugha yetu ya asili wanasema ni bamu abanya batu. Lugha wengine sijui, lakini hukumu iko. Ukitaka kuelewa kama hukumu ipo, umkosee mzazi wako nyumbani, hata kupiga atakuadhibisha kwa adhabu. Tunaambiwa kwamba usimpige mtoto, mfungie kwenye chumba chake mwenyewe. Ni nini hiyo? Wanakubali, wanakataa? Twende taratibu sana. Wanakubali ama wanakataa kama ni adhabu? Hukumu. Tunaambiwa ukipita, madereva ni wangapi hapa ambao pishapata license? Wengi sana. Hivi mtu ambaye hajapata license ambaye ni lena akikamatwa na watu barabarani anafanywa nini?
Anahukumiwa. Anapewa karatasi.
Karatasi ya nini?
Anahukumiwa.
Ya adhabu. Bili inafuatana ni adhabu. Kama wewe au kuendesha gari bila license hautahukumiwa. Ukipita kwenye ndio nini mnasema ile light, yeah. Sisi wengine tunachanganya changanya. Hiyo hiyo. Ukipita pale kwenye nyekundu barabarani kama kuna kamera wanakufanya nini?
Unapigwa picha
Na adhabu yake ni pesa ngapi?
400 na
400 kupanda. Hiyo ni nini? Ni nini?
Rashida anajua pwani.
Ni adhabu. Ukimuua mtu utafanywa nini? Watakuacha tu ishiishi uraiani? Kwa nini ufungwe? Kwa nini kwanza ufungwe? Uliua, umefanya makosa. Hiyo ni nini? Ni hukumu.
Wangapi wanasoma hapo? Kule shuleni ukifanya fanya vurugu, wazazi mnapigiwa nini? Hiyo simu ni kwa sababu mtoto wako amefanya nini? Na ikiendelea atakaa nyumbani kama wiki ngapi? Wiki kama tatu eh? Amepoteza kwanza elimu na mwelekeo alikuwa anasoma, alafu anakaa bila kusoma. Ni nini? Hukumu. Sina uoga kuambia kwamba hukumu ipo na Mungu atahukumu. Wanani watahukumiwa? Ni wale wanaotenda makosa, ni wale ambao hawakutii. Hukumu inafuatana na kuvunja sheria. Unapovunja sheria ndiyo inafuata hukumu. Lakini inawezekana hata kabla ya hukumu unapewa onyo kwamba hicho unachokiendelea ukifanya sio kizuri. Siku nyingine ukifanya hivyo, basi utaona mkono wa sheria utakavyofanya. Na rafiki yangu mzuri sana hapa, mchezaji wetu wa keyboard Bwana Emile Patro. Hivi kama unacheza mpira huwa kuna kadi ngapi?
Mbili.
Kuna mic washa. Kama unacheza mpira huwa kuna kadi ngapi?
Kadi ya aina mbili,
Ipi na ipi?
ya njano na nyekundu.
Ukipewa njano ni nini?
Ni onyo,
Alafu ukipewa nyekundu utaendelea kucheza.
unatoka nje, hautaendelea kucheza.
Na ikitokea mechi ngapi utapoteza?
Inategemeana na kosa ulifanya. Kuna ukipewa ya moja kwa moja unapoteza mechi tatu, hautacheza. Kama ni ya kawaida unapoteza mchezo mmoja.
Sasa endapo umetoka ile moja kwa moja miezi mitatu hautacheza. Wiki mechi tatu. Mechi nyingine ukicheza kabla ile mechi haijaisha, ile pointi itakuwa yenu.
Timu itaadhibiwa na pengine wakapigwa na we mtu mwingine tena ukapewa zingine fine.
Hiyo ni adhabu. Alafu wachezaji wa mpira wanaheshima na adabu. Anaweza kukosa adabu nyumbani, lakini anaheshimia filimbi. Akikosa tu adabu nyumbani, muone mpirani. Filimbi pie anasimama kila mtu, watu 22 wote wako, mnasema ni Kiingereza? Kusimama wote debu. Oh, hiyo hiyo. Filimbi tu iliyotengenezwa na mwanadamu, alafu inapulizwa pumzi. Ikipigwa hiyo, wachezaji wa mpira wote wanasimama. Alafu jaji ambaye ndiye refa anakuja kusema wewe umekosa, hii inaenda huko. Ina maana katika hukumu kuna mwamuzi. Hakuna hukumu itakayohukumu na hukumiwa bila kuwa na mwamuzi. Sasa hukumu yetu ya leo tutasoma ni hukumu juu ya kanisa. Haya ilikuwa maelezo kuelekeza jinsi hukumu itakavyokuwa na hukumu jinsi ilivyo. Hukumu juu ya kanisa. Eske kanisa litahukumiwa?
Hukumu itaanzia katika kanisa.
Haleluya. Kwa nini hukumu ingie katika kanisa?
Waliopewa mengi wataitishwa mengi,
Asante sana. Mwingine naye atatusaidia. Kwa nini hukumu iwepo kanisani ama kanisa lihukumiwe?
sio wanajua ukweli.
Haleluya. Niko juu sana, somo ni ngumu. Hukumu itakuja kanisani kwa sababu ndani ya kanisa kuna watu wanakuwa ni Wakristo na waumini, lakini wanashindwa Kutii sheria na amri ya Mungu. Usizani kuwepo kanisani ndio umekwepa hukumu. Biblia yako inakwambia kwamba itaanza kanisani. Sasa ikishaanza kanisani, je, wale wasiojua neno la Mungu itakuwaje kwao? Haleluya. Habari ya hukumu. Nataka nisome kwanza waraka wa kwanza wa Petro. Fungua waraka wa kwanza wa Petro sura yake ya 4 na mstari wake wa 17. Na hii macho yangu ya kuazima, na mimi sitaki kutumia vipande vya mawe. Sura ya 4 waraka wa kwanza wa Petro mstari wa 17 tunasoma kwa neno la Bwana. Tuko pamoja? Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 mstari wa 17. Tunasoma hivi: kwa maana wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu. Haleluya. Hukumu itaanza katika nyumba ya Mungu, kwa sababu ndani ya nyumba ya Mungu kuna wezi, wanyang'anyi, waizi, vibaka, washarati, wasiotii Mungu, waabudu sanamu, ibada za uongo, wachonganishi, wazushi na ibada ya sanamu, manabii ya uongo, mitume ya uongo, walimu wa uongo wako kanisani na wanajipatia faida kubwa sana. Hautaonana na nabii na mtume na mwombezi bila kutoa pesa. Hukumu katika kanisa la Mungu. Wako waliojiingiza kwa siri kupeleleza uhuru wa Yesu na wakijiita ni Wakristo, lakini ni kondoo, ni mbwa wakali, wanakwenda kuwatawanya Wakristo na kuwadanganya na kuwaangusha katika ufalme wa Shetani. Shetani amefanya ujanja kukaa kanisani. Watu wameingia kanisani na wakisema yaliyo ya Kristo, lakini wao sio wa Kristo. Hawamwamini Mungu, hawamtii Mungu, hawamheshimu Mungu, hawamuhofu Mungu. Ndio maana kanisa limedharauliwa leo. Yale yote ya wasioamini ndio yamekuwepo kanisani. Watu wanafanya dhambi na wanaishi kanisani. Watu wamejivika dhambi na wako kanisani. Watu wamezoea dhambi na wako kanisani. Watu wamedumu katika dhambi na wako kanisani. Watu wameishi na dhambi na wako kanisani. Hukumu inakuja. Petro akasema kwamba itaanza katika nyumba ya Mungu. Sasa basi, kuwepo salama ni wewe kuachana na dhambi. Kuwa salama ni kukimbia dhambi. Ndiyo maana Yesu akasema, nyumba ya Baba Wanauza zao kondoo, wakiwa wanauza njiwa. Kwa hiyo siku hizi kanisa imekuwa ni soko. Tukisema soko tukiwa Ulaya hawataelewa. Soko huko wanaita nini? Supermarket. Kanisa limewekwa supermarket. Watu wamepotelea kanisani. Wanajiita Wakristo lakini tayari wameshapotea. Hukumu itakuwepo. Haleluya. Mtu mwingine atusaidie Petro wa pili 2:7. Kama yuko tayari. Kama yuko tayari mtu mwingine, kama yupo tutasoma. Tunataka tuende kwa haraka kwa sababu muda wetu usile sana, tuna sehemu tunaenda. Msaidie mzee Mike pale. Sura ya 2 aya ya 7.
Aya ya 7 inasema hivi. Petro wa pili 2:7 inasema hivi: akamwokoa Lutu yule mwenye haki aliyehuzunishwa sana na mwenendo wa ufisadi wa hao wahalifu.
Basi nyakati za Lutu alikuwa ni duniani. Tena hapo nakwambia na hapo Asia hapo. Si ndio tuko hivi, si tuko Asia si hapa hivi. Si tuko Asia na Ulaya. Elimu kibo chazi. Vile tujua baadhi na Europe. Ndio hapo sehemu za Mairaki, Mairani, ndio sehemu hizo za pale kulikuwa maisha ya Lutu. Kulikuwepo na watu wa dhambi na watu waliookoka wakashiriki dhambi, wakaishi maisha ya anasa, maisha ya ufisadi wakiwa kanisani. Hii injili utapata popote, maana wengine hawatakwambia kwamba kuna hukumu. Wanakwambia Mungu hawezi kuhukumu watu wake, na anakupa na aya, lakini kumwambia mambo ya hukumu hakukubali hiyo. Lakini nakwambia hukumu ipo. Ilitokea nini kwa kina Lutu? Si mnaijua historia ya Lutu? Si mwenyewe waimbaji, si mnaimbaga? Kulitokea nini? Si waliangamia na mke wake, kwa sababu alikuwa kanisani, alikuwa mke wa Lutu, nabii, kuhani, mtumishi wa Mungu, lakini akakumbuka twashika aweleselemba awe nuwe chutu twaundana kugeuka nyuma katika mawazo yake. Sio kwamba aligeuka hivi ndio ilikuwa kosa, mawazo yake yalikuwepo bado wapi? Pale kwenye tukio. Ina imani alikuwa anahitaji kuwepo katika dhambi, katika ufisadi, katika anasa, katika uchafu. Hukumu yake akageuka kuwa chumvi ya nini? Wenzio akachomwa moto kule. Wakati wa Nuhu watu wakaonywa, wakaambiwa jamani, mvua itanyesha, lakini kwa sababu ya starehe ya dunia aisibilele shetata ele manona ele mauta ebo wa sheria changine sheria cha ondelela sheria cha bota, lakini mwisho wake ni kuzimu, kwenye ziwa liwakalo moto. Hukumu. Usipotelee kanisani, usipotelee kanisani. Wepo kanisani ukiamini kwamba haupo tena katika wale wanyang'anyi, haupo tena katika wazushi, hauko tena katika wasengenyaji, hauko tena katika uzinifu, hauko tena katika kukosa adabu. Kuwa mwaminifu. Tunaenda haraka sana.
Mathayo 7:15 tunajua ni habari za wale walimu wa uongo na mitume wa uongo. Wamejaa kanisani, wamefurika kanisani, nao ndio wameshika kanisa, nao ndio viongozi wa kanisa, wanatetea dhaifu, wanatetea kunywa pombe, wanatetea uzinifu na usharati na uchafu, maisha ya anasa ambayo hayampendezi Mungu. Mungu anaangalia, Mungu anatazama, Mungu anakuona. Wakati wa Israeli watu wamoja walifanya kosa, Mungu akaghadhibika, watu 3,000, ardhi ilipasuka tu ardhi, watu wakamezwa. Lakini wakati wetu ni wakati wa neema, na watu wanalewa na neema, na watu wanajivuruga na neema. Lakini Biblia inasema kwamba tusitende dhambi kwa sababu tu kwamba kuna neema. Asha, tukimbie dhambi, kuna hukumu. Tuache kutenda dhambi. Ukisoma Petro wa kwanza sura 4 aya ya 2 inakwambia tuache kutenda dhambi. Hasara sasa ambayo inapatikana na kutenda dhambi, ambayo inapatikana na kuishi katika dhambi, ni kilio na kusaga meno. Mtu mmoja akafunulia kwamba dhambi ikikomaa inazaa nini? Ina maana mimba ya dhambi mwisho wake ni kuzaa mauti. Mimba ya dhambi ni kuzaa mauti. Chemi labube oyobuta luu enyama ngumu, na kila mtu anakimbia kifo. Mimi nasemaga kila siku, nani anataka kufa? Hakuna. Mpaka mtu mwingine asema hivi tukukua kabisa. Hii tangu huku Ulaya niko na kadi yangu, makaunti mapesa yanaingia. Mimi kule Kongo mwanamke akitafuta pesa alikuwa anampa mume wake ndo achunge. Hizi zinachungwa, mwanamke anachunga na hata amekupa kadi iko tena na ile BS yake anaona zinaingia na kutoka. Sasa hiyo lakini mbona wa umma udai. Washimona vile bashina vile vyetu. Mtu chaya ule. Tushimo sana. Hey! Hallelujah. Zambi. Hiyo inaweza kuwa siku nyingine watu watafurahi furahi nikifundisha watu wacheka cheka. Yeah, niache watu wasicheke. Nataka watu wanune waofu, wapate hofu. Petro wa pili sura ya 3 aya ya 7 tuone ile hasara. Na mtu mwingine tuangalie Tesalonike wa pili sura ya 2:12. Petro ya pili sura ya 3 mstari wa 7. Wa pili sura ya 3 aya ya 7.
Petro wa pili 3:7 inasema, lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto.
Ndiyo baba. Basi. Hiyo ndio napenda usome, tulia hapo hapo. Lakini starehe ya dunia hii, tuna watu tunatembea dunda sana. Kinyonga si kinyonga, wengine unakuta wengine ngozi inakwenda hapa, wengine yani badala ajitembelee uchi tuone tu yeye yuko uchi, anadanganya yuko na nguo. Wengine akikuta sasa akiona sisi wengine ndio anakokota sasa ile nguo yake ya mdogo wake watatu kumfuata. Starehe, butamu ya dunia, bustani ya dunia imewekwa akiba kwa nini?
Kwa moto. Ni mimi nimeandika jamani. Mungu ni moto ulao. Na kama Meshaki na Abednego walipona katika tundu la moto, ni kwamba ni Mungu ndio moto ulao. Kwa hiyo walienda kwenye moto wa baba yao. Hey! Vitu vigumu na vigumu kuelewa. Amen. Ndo onjake ayo chushime yo michunda babembi ne wacha ke over uyo manyo chwe sacha. Ujo wa butere mebono anga ole mu ya londo yacho. Tucho taifa sasa Toronto. Ne wacha ke over uyo manyo na sacha. Na Mungu ndiyo moto. Meshaki, Abednego na nani? Wakatupwa kwenye moto. Wakamkuta Mungu anawalea mule kwenye moto. Utalelewa kwenye moto kama uko na Mungu. Waliowatupa wale watu, wale waliokwenda kuwatupa wakaliwa na moto. Waliotupwa kwenye moto wakadunda dunda ndani ya Yesu. Haleluya. Kuepuka moto, kumheshimu Mungu, kutii amri zake, kuenenda na maisha yako. Usidanganywe na mafundisho ya uongo, yanakudanganya, yanakupotesha. Tesalonika wa pili, malizia pale B yake hiyo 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 3:7.
Lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto, kwa neno lilo hilo,
Kwa neno.
zikilindwa hata siku ya hukumu.
Kwa neno hilo hilo la Mungu. Ele la sura la mstari la manda wake. Kwa neno hilo hilo limelindwa, halitatenguliwa, halitaponyoka. Neno la Mungu, neno ni nani? Hapo mwanzo kulikuwa nini? Naye neno alikuwa wapi? Naye neno alikuwa nani? Ni kwa neno, na limelindwa mpaka siku ya hukumu. Tesalonika wa pili, tunaenda haraka haraka. Tesalonika wa pili 2:12.
Tesalonike wa pili
2:12.
2:12 inasema, Wathesalonike wa pili 2:12 inasema, ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli.
Basi tulia kwanza. Ili wahukumiwe wale wanaoingia kanisani, wale waliomo kanisani, wale wanaojiita waumini, waumini vibaka, waumini majambazi, waumini wa Kristo wezi, Wakristo wachungaji wa sharati, wachungaji wa bishopu wasiomwamini Mungu. Tutatupwa kama hukumwamini Mungu. Tutatupwa na wewe kama hukumwamini. Lakini mimi sitatupwa. Ninamhofu Mungu, ninamwamini Mungu. Sitaki kuwa kondoo muongo. Sitaki kuwa kibaka naishi kanisani. Sitaki kuwa mwizi naishi kanisani. Sitaki kuwa mchochezi. Sitaki kuwa muongo nikiwa kanisani. Sitaki kusema kisichostahili nikiwa kanisani. Mwenendo wangu, maisha yangu na yasomwe na watu kwamba wewe ni Mkristo. Sema amen. Tumechanganyikiwa kuelewa Kristo sasa hivi. Tumechanganyikiwa, kanisa limechanganyikiwa. Watu wanashindwa kuelewa Mkristo ni nani na asiyeamini ni nani. Je, wasiopatana watatembea wote pamoja? Hapana.
Lakini tunatembea pamoja, tunaishi pamoja, tunakwenda pamoja. Hukumu inakuja. Hukumu katika nyumba ya Mungu. Hukumu za Mungu ni za kweli. Hataonea mtu, hatapewa rushwa. Hakuna ile kunegotiate. Maana unahukumiwa na kweli yako mwenyewe. Kweli ya mtu inamhukumu yake. Obe lolo mwana obe ekyalya. Hivyo. Lakini kama ni ono mtu ikalo mwana hii. Aika. Uleta na mbuji Alafu waamini mambo ile kufurahisha yeye. Hata akifanya kosa, ile filimbi ikipigwa, sikugusa. Umeshaonaga kuna kadudu kamoja kanaitwa inzi. Kwa Kiingereza mnamuita nani inzi?
Fly.
Eh?
Fly.
Ah.
Fly.
Lo, inzi flyer. Fly. Ah. Kiingereza kinakuja. Fly. Niambie, tafuteni pale. Tafuteni inzi kwa Kiingereza.
Fly.
Mwalimu yuko hapa. Eh?
So tunaita fly.
Fly. Huyu bwana anabebaka visio vya kwake. Akikuta kitu kinanuka yeye anademaka tu. Ukimfukuza anaenda mbele anasema Na mguu wa mbele kwa juu anafanya hapana. Mimi sikugusa. Sikugusa kabisa. Sikuwa pale. Na umemfukuza inzi kumavi. Na ndivyo ilivyo Wakristo. Wanapenda mavi sana. Wanapenda harufu mbaya sana. Itakupeleka pabaya. Nimekwambia mimba yake itazaliwa hiyo ni mauti. Ndio utalia katika Mathayo, Bwana mimi nilikuwa na danse mwagape. Anakwambia no, ulikuwa kibaka. Ulikuwa ni mwizi. Ulikuwa ni msharati. Ulikuwa wewe ulikuwa unajifurahisha. Lakini sikutambui. Ogopa hiyo. Usichukulie easy unavyosema Waingereza. Ni hatari. Ni hasara. Hukumu inakuja. Ewe ndugu yangu, upende usipende, utahukumiwa. Mwamuzi wa hukumu ni Bwana Yesu, hakimu wa haki, hapendelei. Bwana atahukumu kweli kabila za watu. Majina yatasomwa kutoka kitabu, kitabu cha uzima kitafunuliwa. Ole lako kama jina lako litapatikana. Kuna kitabu kitafunuliwa na kile kingine. Mambo vile vile. Ukitaka kujua haya mambo, wakimbizi siku ya sensa. Nenda kuwa mkimbizi wakati wa sensa. Haswa ni mama kaka na kando hapa tujaona namba yako ya kadi. Ndio wewe ngoma kwa swala bela. Mbona kwa niba kuno malebela. Makuno masinya. Ndio nasoishwe na bana nunkambi. Vitu vinaonekana. Hukumu ipo. Mwamuzi wa hukumu ya haki ni Yesu. Ndiye atakayehukumu. Hata wale wasiomjua Yesu wanakiri kwamba Yesu ndiye kiama ya watu. Yeye ndiye atahukumu. Usipotelee kanisani. Hapana uchimini na mkanisa. Na kwa bahati mbaya aliyepotea hajijui kama amepotea. Ndio shida. Aliyepotea hajijui amepotea. Anayeongozwa hajui amepotea. Lakini ole kama jina lako halitaonekana. Malizia Ufunuo sura ya 19 mstari wa 2. Mwingine asome Ufunuo 14 mstari wa 7, tumalizie andiko leko. Watu wawili wasome. Ufunuo 19:2, 14:7.
19:2 inasema, Ufunuo 19:2 inasema, kwa kuwa hukumu zake ni za kweli
Hukumu ya Mungu ni ya kweli na za haki.
na za haki, maana amemhukumu yule kahaba mkuu aliyeiharibu nchi kwa uasherati wake.
Na Wakristo tunasharitika. Usharati sio kwamba tunafanya uzinifu. Usharati ni mwingi. Ni mwingi. 14, 14:7.
10 na ngapi?
14:7 Ufunuo.
14:7. 14:7 inasema, Ufunuo
Huyo huyo.
14:7 inasema, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Saa ya hukumu wa Mungu imekuja. Kinachohitajika kwako umche Mungu sana. Maendeleo sana, lakini umche Mungu sana, maana saa ya hukumu imekuja. Mungu Baba, kwa heshima na utukufu wako, neno nimelitoa, wana wako wamelisikia, ni kwamba wasipotelee kanisani, ni kwamba wakimbie hukumu wangali macho. Ukasema 9:27 Waebrania, baada ya kufa ni hukumu. Bora tuhukumiwe katika haki na tupate uzima kuliko kuhukumiwa na kutupwa katika ziwa liwakalo moto. Utupe jinsi ya kuepuka hukumu kwa utukufu wa Yesu. Amen. Na Mungu awabariki.